Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Andika somo letu linaitwa Tatizo si tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa leo tunakwenda kuangalia kipengele kinachosema tatizo la kutokutafuta ufalme wa Mungu. Andiko letu tutakaloanza nalo ni Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 na 34. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kipengele ambacho tunakwenda kujifunza, tatizo la kutokutafuta ufalme wa Mungu wakati wa tatizo. Watu wengi wanapokuwa wanapitia matatizo hawatafuti ufalme wa Mungu, bali utafuta njia zitakazowaondoa kwenye matatizo. Yesu anasema msisumbukie hayo mnayosumbukia. Watu wengi wanapopitia matatizo ama tatizo hawautafuti ufalme wa Mungu, bali utafuta njia zitakazowatoa kwenye tatizo au matatizo. Matokeo yake wamejitengenezea matatizo badala ya kutoka kwenye tatizo. Tumesoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 na 34. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, msisumbukie maisha, msisumbukie kesho yenu, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Ndani ya ufalme wa Mungu ndimo kuna majibu yote. Sasa watu wengi wanatafuta majibu, hawatafuti ufalme uliobeba majibu. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Watu wengi wanatafuta kula na watu wengi wanatafuta kunywa, lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Twende Warumi 14:17. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Wakati wewe kama haujara, wakati mimi kama sijara, tunahangaika sana ili tupate chakula, ili tupate mavazi, ili tupate uponyaji, ili tupate mali, tunahangaika. Na Biblia inasema msihangaikie hivyo, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa maana yake ukifuatilia vizuri kwamba yale tunayoyafanya kwenye maisha yetu ya imani tunaenda kinyume sana na neno la Mungu. Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Wakati wanadamu wanahangaika kutafuta chakula, wakati wanadamu tunahangaika kutafuta mali, wakati wanadamu tunahangaika kutafuta vile ambavyo tunaona vinatufaa, Biblia inasema humo ndani hakuna Mungu. Kwa unapokuwa hauna chakula, unapokuwa hauna fedha, unapokuwa hauna mali, Biblia inasema mtu haishi kwa mali, mtu haishi kwa chakula, bali anaishi kwa kila neno, neno la ufalme. Kwa kuna watu ambao wanafikiria ukiwa na mali ama hauna mali basi umepata ufalme. Hapana. Yesu alisema, alimwambia shetani kabisa, ile Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Yesu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna chakula. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna mali. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna heshima. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Kwa unapoacha kuutafuta ufalme wa Mungu, maana yake lazima kuokoka. Kupokea ufalme wa Mungu ni kuliamini neno la Mungu ambalo Bwana ameliachilia likaja kwetu. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 12. Lakini ule mstari wa 12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, maana yake hao ndio wana wa ufalme. Kwa kuna watu leo anaweza akawa ana mahitaji yake, lakini ukimwambia mpokee Yesu anakataa. Anakuambia mimi nimekuja kuombewa. Ni sawa kabisa, ni wazo. Lakini nataka nikueleze uokovu sio dhehebu. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu, kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa nguvu ya kuondolea magonjwa iko ndani ya ufalme wa Mungu. Nguvu ya kuondolea magonjwa iko ndani ya ufalme wa Mungu. Tatizo sio tatizo mpaka umelitengeneza wewe kuwa tatizo. Tatizo la kutokutafuta ufalme wa Mungu. Kwa tatizo hilo linafanya wengi wanafia dhambini. Tatizo hilo limefanya wengi hawaponi magonjwa yao. Watu wanafikiria mchungaji kukuombea ndio kwamba tatizo limeondoka. Si kweli. Soma maandiko na uyaelewe. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa ukikataa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ukaokoka, maana yake hautapata vilivyoko ndani ya ufalme wa Mungu. Unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, unakwenda na matatizo. Umekuja na shida zako na tabu zako, ukaingia kwenye ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza Mungu analolifanya kwenye ufalme, anasema akusamee maovu yako yote. Kwa msamaha hauko kwa mtu, msamaha wa dhambi, msamaha wa makosa yako unaupata ndani ya ufalme. Zaburi 103 mstari wa 3, faida ya kwanza utakayoipata unapoingia kwenye ufalme, dhambi zako zijapokuwa nyekundu, dhambi zako zijapokuwa nyingi, Mungu anazisamehe. Kwa wale ambao wamempokea Yesu, maana yake wamesamehewa dhambi, hatia ya dhambi imeondoka. Si kwa sababu amejisamehe, si kwa sababu amesamehewa na wachungaji wao, si kwa sababu amesamehewa na kitu chochote. Biblia inasema Mungu aliupenda mwanadamu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apokee uzima wa milele, apokee ufalme. Yohana 3:16. Lakini Biblia inasema alipokuja kwao, walio wake wakamkataa. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya kuwa wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Leo tunaangalia tatizo la kutotafuta ufalme wa Mungu. Andiko letu la kukumbuka ni Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33 na 34. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kwa haki ya ufalme hauwezi ukaipata nje ya, lazima haki ya ufalme uipate ndani ya. Kwa ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Lakini angalia ajenda ya maombi yako ulionayo. Unaweza ukawa umeandika vitu vingi, lakini ukiviangalia vyote vinahusu Mambo ya tumbo tu. Maisha ni kweli, maisha uyapate, lakini maisha ukiyapata nje ya ufalme hayawezi kukusaidia. Mkate hauwezi kubadilisha chochote, fedha haitakubadilishia chochote, lakini Mungu ukimpata na ukapata na hivyo unavyovitafuta, Mungu anasema maisha yako yatakuwa na furaha, yatakuwa na amani. Kwa hiyo usije ukatafsiri kwamba nakataa usitafute mkate. No, siko huko. Tafuteni kwanza, first priority. Haujara umeokoka, umekula umeokoka, una mali umeokoka, huna mali umeokoka. Kwa hiyo wokovu haupatikani kwa sababu ya mali au kwa sababu ya umaskini. Lakini wewe ukikosa hela unakosa na ibada. Wewe ukikosa hela unakosa na furaha. Haiwezekani. Furaha yetu inatoka kwa Bwana, haitokani na mifuko yetu kujaa hela. Kwa Biblia inasema ufalme, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mnayoyatafuta mtazidishiwa. Ndani ya ufalme, Mungu anasema ukiingia kwenye ufalme wake atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 na ule mstari wa 25 na 26. Bwana anasema ukiingia kwenye ufalme wake ukakubali kumpa Yesu maisha yako, anasema nitakuondolea magonjwa yote. Lakini jambo anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kwa kama wewe ni tasa, kama maisha yako ni tasa, maana yake utasa utaondoka, magonjwa yataondoka, tabu zitaondoka pale utakapokubali kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Jioni ya leo okoka. Jioni ya leo muamini Yesu. Jioni ya leo badilika. Jioni ya leo kata shauri. Jioni ya leo jitoe kwa Mungu. Kwa bahati mbaya kuna watu wanadai uponyaji ambao uko ndani ya ufalme. Kama hauko ndani ya ufalme, uponyaji wa Mungu haukuhusu. Naweza ukainua mikono ukasema, Baba yetu uliye mbinguni. Mungu anakuuliza, nimekuwa baba yako lini? Baba yetu uliye mbinguni amekuwa baba yako lini? Ukikataa kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu hawezi kuwa baba yako. Yesu anasema mnaye baba yenu na baba yenu ni shetani. Wayahudi hawa wanamwambia Bwana Yesu, sisi tunaye Mungu, tunaye baba, hatukuzaliwa kwa zinaa. Lakini Yesu akawaambia, Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 31 tunaweza kusoma. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi nanyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wakati wowote. Naye wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mlivyosikia kwa baba yenu ndivyo mtendayo. Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu, mungilitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Nanyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungelinipenda na mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona amfahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kusikia neno langu. Nyinyi mnaye baba yenu, nyinyi mnaye baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji toka mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, sema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uo.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, vivyo hivyo nyinyi hamsikii, kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa unaona Wayahudi. Kwa hawa Wayahudi walikwenda kwa Yesu. Wako walioenda kuona miujiza, wako walioenda kuombewa. Lakini Yesu anawachallenge, anawaambia mkikaa katika neno langu nanyi mtawekwa huru. Wakashtuka, si tumekuja kuombewa, wewe unatuambia tutawekwa huru? Wao walikuwa na mawazo yao, kama ambavyo inaweza kupeleka kwenye ibada yoyote ya maombi na maombezi. Tunaweza kutangaza ukija kitaondoka hiki, kitaondoka kile. Kwa misingi ipi? Kwa hawa hawatafuti ufalme, wanatafuta muujiza kwa Yesu. Kwa na wewe usitafute muujiza kwa Yesu ukajitengenezea matatizo ya kiroho. Tafuta Yesu mwenye ufalme ili usiwe na matatizo. Duniani tunapita, hata ungepata kila kitu, hata ungepata kila kitu, dunia nzima ikawa yako, lakini Biblia inasema tafuteni kwanza. Kwa nini inasema kwanza? Maana yake wanaokuja wanakuja wana vitu wametanguliza. Matatizo yako yaweke pembeni, fikira zako weka pembeni, waza Yesu anarudi sasa hivi, unaenda wapi wewe? Arudi Yesu sasa hivi kwenye ibada hapo. Kuna watu watabaki rundo na walikuwa kanisani. Biblia inasema Yesu atakaporudi kuja kuchukua kanisa lake kwenda kwenye ufalme, wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Wawili watakuwa kwenye ibada, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja baki. Unabaki unafanya nini? Kwa ni lazima Mkristo popote ulipo usijitengenezee matatizo kwa sababu unatafuta miujiza. Wakristo wanataka miujiza, hawamtaki Yesu mtenda miujiza. Leo nakurudisha kwa Yesu, yuko hapa kukusaidia umuone mtenda miujiza. Lakini anawaambia hawa Wayahudi hao, anasema mkikaa kwenye neno langu, mkikaa kwenye ufalme wangu, mtakuwa huru. Wakanyosha mkono wakasema, sijawahi kuwa watumwa, baba yetu ni Ibrahimu. Wewe unasemaje kwamba sisi tuko watumwa? Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Lakini anawaambia mwana akiwaweka huru, maana yake mkamkubali Yesu, ule utumwa wa dhambi, utumwa wa ulevi, utumwa wa zinaa, utumwa wa uongo, utumwa wowote wa mabaya unaondoka. Bahati nzuri hawa walipata nafasi ya kubishana na Yesu kidogo. Wanamwambia sisi hatuna dhambi, akaambia mnazo. Wanasali wanasema tunaye baba Ibrahimu. Akasema kama mngekuwa wana wa Ibrahimu msingekuwa mnatafuta kuniua. Mngekuwa wana wa Ibrahimu msingeukataa wokovu. Akawaambia mwisho, mnaye baba yenu. Baba yenu ni Ibilisi. Unaposema uongo wewe ni mwana wa Ibilisi. Unapokunywa pombe wewe ni mwana wa Ibilisi. Unapofanya zinaa wewe ni mwana wa Ibilisi. Unapoiba, unapokataa kutenda haki, wewe ni mwana wa Ibilisi. Kiendelea pale chini, walimwambia Yesu una pepo. Alipowaambia kabla Ibrahim hajakuwepo na alikuwepo, akasema hata miaka 50 una. Unaongeleaje habari ya Ibrahim? Akamwambia mimi ni niko ambaye niko. Akasema tumeng'amua sasa. Tunaongea na mtu mwenye pepo. Akaokota mawe kumpiga. Unaweza kuikataa injili ya namna hii? Ukataka injili za sarakasi, za kunywa maji, za kulamba vitambaa, sarakasi zote ukafanya. Mimi nataka nikwambie mwisho wa sarakasi unaenda wapi? Yesu anarudi, hata angalia umebeba nini mkononi, anaangalia umebeba nini moyoni mwako. Anasema taa zenu ziwe zinawaka. Kwa unapoingia ndani ya ufalme, ukawa mwana wa ufalme, ndani mwake kuna vitu vya kifalme. Lakini ukikataa kuingia kwenye ufalme, hata ungeombewa na nani, hii itakuwa ni artificial healing. Anasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote kama roho yake ifanikiwavyo. Sasa kama roho yake inakula ugoro, kama roho yake inakula tumbaku, kama roho yako imejaa masengenyo, kama roho yako haijabadilika, unategemea utafanikiwa nje kwa kivipi? Ulivyo ndani ndivyo ulivyo nje.
Kwa nje unaweza ukajichongea kasanamu kavaa watu wasikutambue, it is okay. Siku yaja Yesu anarudi kulichukua kanisa lake, kila kitu kitawekwa wazi. Wako watakaona aibu ya milele, lakini wako ambao wataheshimika milele na milele. Chagua leo kuheshimika milele na milele. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mchungaji, siwezi kuomba. Mchungaji, siwezi kuja kwenye ibada. Sababu ukiziweka ni za kibinadamu tu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Inakuwaje unatafuta ziada? Bwana anasema usisumbukie kesho yako, wala usitafute kesho yako, wala usitafute kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Ishi leo ili leo itengeneze kesho yako. Lakini kuna watu leo wanavuruga maisha yao ya leo kwa sababu ya kesho. Wanamwacha Yesu leo eti kesho maisha yao yawe mazuri. Ukiharibu leo yako kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, maana yake una kesho kimfumo. Tujitahidi sana mtu wa Mungu kuifanya leo yako iwe ndani ya mfumo wa ufalme wa Mungu. Ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu, jambo la tatu ambalo Mungu atakufanyia au atakupa ukiwa ndani ya ufalme ni ulinzi wa kiroho. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa jinsi ya imani. Mkristo halindwi na maji, Mkristo halindwi na chumvi, Mkristo halindwi na vitambaa, Mkristo analindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Anasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Sasa wewe uliye na vitambaa, uliye na mafuta, si nyuklia, si skadi, wewe endelea kubeba maskadi yale. Yape majina, wajinga ndio waliwao. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa Mungu anachotaka tukijue kwamba unapoingia kwenye ufalme wake. Biblia inasema tunalindwa. Wale ambao tunaingia kwenye ufalme wa Mungu, ipo nguvu ya kutulinda, na ile nguvu si nguvu ya kawaida. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema atakuagizia malaika, malaika watakulinda. Wakati wengine wanalindwa na majini, wakati wengine wanalindwa na mizimu, wakati wengine wanajilinda kwa irizi na ndumba za kila aina, sisi tunalindwa na malaika wa Bwana. Ezekieli 13 mstari wa 20, Mungu anasema mimi ni kinyume na irizi zenu. Kwa kuna watu wanavaa irizi ziwalinde. Bwana anasema Ezekieli 13:20, mimi ni kinyume na irizi. Kwa Mkristo leo unapoacha ulinzi wa kimungu ukaanza kutafuta vitu vya kulinda, ni sawa sana kuvaa irizi. Natembea na chumvi kwenye briefcase ikulinde. Natembea na mafuta kwenye briefcase ya kulinde kwenye pochi. Ukifika sehemu unapulizia, una anoint. Biblia inasema mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, kwa sababu anakaa ndani mwenu. Nguvu ya ulinzi wetu haiko nje yetu. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu aliyeachiliwa, ukimpokea Yesu, Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu akaingia ndani mwako na ukajua jinsi gani ya kutembea kwenye ufalme wa Mungu, utalindwa mchana, utalindwa usiku, pasipo kubeba hivyo unavyobeba. Tafuteni ufalme wa mbinguni.
Lakini watu wa Mungu tokea mwanzo waliposhindwa kujiconnect na Mungu, walijiconnect kwa miungu. Kumbuka Haruni na wale wana wa Israeli. Ukienda pale katika nchi ya Misri, ukifika pale kwenye mlima Sinai, pale yupo kondoo aliyechongwa na Haruni ili watu wamwabudu. Wakati mtumishi wa Mungu Musa amekwenda kwenye maombi, huku watu wakapiga kelele wanamwambia Haruni, Musa kafa, mbona hajarudi? Wakati Musa anatafuta ufalme wa mbinguni, wana wa Israeli wanachonga ndama. Biblia inasema wakaabudu ndama, na watu wakara, wakanywa, wakacheza, wakatoa dhahabu zao na fedha zao, wanatukuza Mungu ndama. Na Haruni anawaambia huyu ndiye Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Walitoka kwa neno, hawakutoka kwa sanamu. Musa aliwaambia tunatoka, wakatoka. Bahari ya Shamu iligawanywa kwa neno. Maji ya Mara yaliponywa kwa neno. Refidimu ilianguka kwa neno. Leo Musa kapanda mlimani. Kumbe wale wengine walikuwa wanaishi kimiujiza bila kuwa na ufalme. Ni hatari sana Mkristo kumtegemea mchungaji wakati yeye hana Mungu aina yote. Ni hatari Mkristo kumtegemea muombezi wakati yeye haombi. Ni hatari Mkristo kumtegemea mtu afunge kwa niaba yako wakati wewe unakula asubuhi jioni. Makosa makubwa sana. Bwana asipoulinda mji, wale wakeshao wanafanya kazi bure. Wana wa Israeli walimtegemea Musa kila kitu, wao wakawa mabubu. Alipopanda kwenye maombi akawaacha chini pale, akamwambia nisubirini. Wanaanza kuhesabu siku ya kwanza hajarudi, siku ya pili hajarudi, mpaka ya 40. Siku ya 40 inatimia, Musa anamaliza maombi. Mungu amempa amri 10 pale mlima Sinai. Nimepanda mpaka kwenye kile kilele ambako Musa alipewa amri 10 za Mungu. Wakati anashuka, anamfuata Yoshua alipokuwa amemwacha, kwa sababu Yoshua hakufika kwenye kilele. Kutoka Yoshua alipokuwa amemwacha, Musa alipokuwa amemwacha Yoshua, pale kuna tunasema steps, hatua za kupanda 700 mpaka kwenye kilele. Yoshua anasema hizo kelele ni za watu walioshinda vita. Akasema hapana, hizo ni kelele za watu waliojichafua. Mkristo usijichafue kwa sababu ya tatizo. Kwa hawa walipoona Musa kachelewa, sijui walikuwa wanampangia Mungu ratiba. Biblia inasema Mungu wetu hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati wake. Wewe unakatishaje? Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Hawa waliangalia muda. Umri ulionao unaweza ukakuhubiria. Unaona unachelewa kupanda cheo, unaona unachelewa kufanyaje, unaona unachelewa kufanikiwa. Watu wanakuambia kuna shortcut hapa, jump. Unajirusha, unaumia. Watu wanakuuliza, mpendwa, kwa nini ulifanya hivi? Unaambia tatizo. Watu wakafa pale kwenye mlima Sinai kwa sababu badala ya kumtukuza Mungu, badala ya kumpa Mungu heshima, wakaipa ndama heshima. Siku ya leo Mungu atusaidie. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kwa kitu kimoja wapo ambacho tunakipata kwenye ufalme wa mbinguni ni kulindwa. Wakati wenzako wanahangaika kuzindika nyumba, wenzako wanahangaika kuvaa ilizi, wewe unahangaika na maombi. Zekaria 2:5. Bwana anasema nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe pande zote. Maana yaka anakulinda, huhitaji si kuchimba kwenye kona ya nyumba kuweka chumvi. No, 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 no. Waachie wachawi waendelee. Bwana ametupa mamlaka ndani ya neno lake. Kwa wewe usitishwe na miujiza, usitishwe na hayo unayoyaona. Hayajaanza leo. Kamuulize Musa kwa Farao. Bwana alipotenda miujiza na wachawi walitenda miujiza vile vile. Kwa Leo tukiwa na injili ambayo haimfanyi mtu atafute ufalme wa mbinguni, ni injili ya kina wachawi wa Farao. Watu wanakataa kuokoka, watu wanakataa kutubu dhambi, lakini wanataka waombewe. Yesu haikumleta duniani. Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Komisheni ya kwanza, kazi ya kwanza ya Yesu iliyomleta duniani ni kufa kutukomboa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5, kazi ya Yesu. Anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme, wana wa ufalme. Kwa Yesu amekufa msalabani ili mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu. Deni la dhambi amelipa. Deni la dhambi amelipa, ametukomboa. Sasa tunakataaje ukombozi? Kwa usipothamini kazi ya Yesu msalabani, utaenda kushughulika na vitu vidogo vidogo Yesu alivyovifanya akiwa duniani. Kuponya wagonjwa, kumleta duniani Yesu. Kwa kama ni ishu ya wagonjwa, hata hospitali wanapona. Kwa jambo la kwanza alikuja kuishughulikia dhambi. Na dhambi ndiye iliyoleta magonjwa duniani, ndiye iliyoleta mauti. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Dhambi ya Adam na Hawa ndiye inayoleta laana duniani, inaleta dhambi, inaleta magonjwa, inaleta problem, inaleta matatizo, inaleta michongoma, inaleta miiba. Yesu akafa msalabani kuondoa dhambi. Kwa leo hatuwezi kukumbatia dhambi. Leo hatuwezi kutembea na dhambi na kiroba cha dhambi tukisema Yesu alikuja kutuponya magonjwa, dhambi zetu zikae. Hapana. Kwa Mungu anapoleta ulinzi, anapoachilia ulinzi wako, ana sababu. Ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu atakulinda. Jambo la nne, tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa kukataa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwa faida ya nne ya kuwa ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anasema kabisa, nitakutajirisha. Kwa utajiri na heshima viko ndani ya ufalme. Tena utajiri udumuo viko ndani ya ufalme, sio nje ya ufalme. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, ili niwarithishe mali. Maana utajiri, maana heshima viko kwangu mimi. Kwa leo naweza ukahangaika kutafuta mali. Bwana mwenye mali anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa la kwanza sio mali, la kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Sasa wewe umpendi Mungu lakini unataka kula kwa Mungu. Wewe umpendi Mungu lakini unataka ule kwa Bwana asifiwe. Haiwezekani. Yesu anasema nyumba yote mtakayoingia, wakiwakaribisheni ingieni. Kwa cha kwanza cha kutafuta sio mali, sio uponyaji, ufalme. Maana vyote viko ndani yake. Ukimpenda Mungu, Mungu anakupenda. Na Bwana akikupenda atakufundisha, atakuonyesha njia, atakuelekeza na jicho lake litakutazama. Zaburi 32:8. Lakini leo nakataa kuwa mwana wa ufalme. Nasema mimi nipo. Siongelee habari ya dhehebu. Yesu alipokuja alikuta madhehebu, dhehebu la Masadukayo na Mafarisayo lilikuwepo. Na hawa wakamsulubisha Yesu. Wanasema alijifanya Mungu na akajifanya mfalme, asulubiwe. Kwa wale Wayahudi walimchukia Yesu, si kwa sababu nyingine, alijifanya Mungu. Alisema mimi ni Mungu, mimi ni Baba. Kaambia seremala unajiita baba, subiri. Kwa wakaona kwamba Yesu anawaharibia. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 44 utakuta Yesu alipomfufua Lazaro. Wakaenda wakaambiwa yule bwana anatenda miujiza yule. Wakaona hapa haiwezekani, huyu lazima aende chini, tukimwacha huyu hatutakuwa na kesho. Kwa wakatafuta kumwangamiza Yesu. Kwa watu wanaokuwinda leo wanawinda kesho yako. Kuna watu wanajua kwa mwenendo huu, kwa taratibu hizi, kwa mafundisho haya utafika mbali. Wanasema tumuwai leo, tutie chumvi hapo tuharibu. Linda sana ulicho nacho kuliko vyote ulindavyo. Linda sana uokovu wako. Linda sana utumishi wako. Linda sana wito wako. Linda sana ufalme wa mbinguni, na mengine yote utazidishiwa. Naongea naye my friend. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nasema Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiyajua haya na ukayafanya, wala hutahangaika. Hata unaposali isara, unajua nasali nini. Lakini leo naweza ukapiga magoti ukawa unaomba mabumunda tu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu chako. Lakini kama hautajua, Ufunuo 3:20, Yesu anasema tazama nasimama mlangoni, yeye atakayenifungulia nitaingia kwake. Kwa Yesu akiingia kwako, kitu anachokuletea cha kwanza, anakuletea msamaha wa dhambi, ondoleo. Anaingia kwako, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, yoyote atakayenifungulia mlango mimi nitaingia kwake. Kwa Yesu akiingia kwako atakupa nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18 anakuletea nguvu za kupata utajiri. Yesu aleti utajiri, anakuletea nguvu za kupata utajiri, ili unapoenda kwenye kazi zako unaenda kwa mkono wa Bwana. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo sijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Tafuta ufalme wa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu. Ponyaji uko ndani ya ufalme, baraka ziko ndani ya ufalme, heshima iko ndani ya ufalme, kila kitu kiko ndani ya ufalme. Lakini kama hautautafuta ufalme, hautapata vilivyoko ndani ya ufalme. Kwa mchungaji, tufanyeje? Badilisha utaratibu wako wa kimtazamo na wa kimaombi. Usije kanisani kutafuta uponyaji, usije kanisani kutafuta mali, njoo kanisani kutafuta ufalme wa mbinguni. Watu wengi tunajikoroga. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Mwalimu, tumegundua, tunaomba utufundishe kuomba. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Kwa kwenye ufalme wa Mungu kuna aina ya maombi lazima yaombwe. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu hauombi holela, hauombi holela, haukai holela, hautendi holela, unatenda sawasawa na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Unaomba sawasawa na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kila unachokifanya kinakuwa under control. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye ufalme wa mbinguni ukaanza kuomba unavyofikiria wewe. Yesu akawaambia, nyinyi ombeni hivi. Twende Mathayo 6. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama tuwasamehevyo madeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hii ni sala ya ufalme. Kwa lazima utenge muda. Ukishaokoka tenga muda wa kuomba Baba yetu uliye mbinguni. Unaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake unaombea nini? Nimesema unawaombea, unajiombea wewe na unawaombea wale walioko ndani ya ufalme na wale watakao kuja kwenye ufalme. Ni sala ya mahusiano, kipengele cha mahusiano. Baba yetu manake ni mimi na wewe. Baba yetu sio baba yao. Kwa hapa Mungu alikuwa anataka tunapoomba tuombee watu ambao Bwana amewaleta kwenye ufalme. Bwana ametuleta kwenye ufalme, tuko sisi na tulionao, na kuna wengine wanatakiwa waje kwenye ufalme, tunawaombea. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa tenga muda kujiombea, tenga muda kuombea wale ulionao kwenye ufalme, na tenga muda kuwaombea wale watakao kuja kwenye ufalme. Ni sala ya mahusiano, kipengele cha mahusiano. Unaomba Mungu umetupa ufalme na watu waje kwenye ufalme wako, watu waokolewe wakae kwenye ufalme wako. Ndani ya ufalme kuna wana wa ufalme wanaoitwa wana wa ufalme. Hawawezi kukaa wale bila kuomba. Ndio maana ile Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7 aliweka waombaji waombee ufalme. Amesema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana, wanaoombea ufalme, mji na malango yake. Lakini jambo la pili, Baba yetu uliye mbinguni, Kipengele cha pili anasema jina lako litukuzwe. Unaposema jina lako litukuzwe, maana yake ni nini? Ni kipengele kinajitegemea. Jina la Bwana litukuzwe tokea wapi? Maana yake palipo na jina la Yesu Kristo, yeye yuko hapo hapo. Yesu anasema ukiniinua nitavuta wengi waje kwangu. Kwa jina la Bwana litukuzwe tokea ndani mwako. Watu wanapomuona wewe, watu wanapomuona wewe wanaliona jina la Yesu likifanya kazi. Matendo ya Mitume sura ya 3, jina la Bwana litukuzwe. Petro na Yohana wanakwenda hekaluni, walimkuta kiwete kwa jina la Yesu, wakamwekea mikono, kiwete akatembea, kiwete akatembea. Alipotoka pale kiwete akitembea, alikwenda hekaluni akimtukuza Mungu, sio kumtukuza Petro. Kwa tunapotumia jina la Bwana, tunamwambia Bwana jina lako litukuzwe. Tunapohubiri, jina lako litukuzwe. Kwenye biashara, jina lako litukuzwe. Kwenye ndoa zetu, jina lako litukuzwe. Kwenye elimu za watoto wetu, jina lako litukuzwe. Kazini kwangu, jina lako litukuzwe. Ninapopika, jina lako litukuzwe. Ninapofanya biashara, jina la Bwana linatukuzwa. Na jina la Bwana likitukuzwa, linambeba yeye aliyelibeba, anatukuka. Kwa watu watakuja kwako si kwa sababu una sura nzuri, jina la Bwana limetukuzwa. Mwanzo 39 utamuona Yusufu alipata kibali gerezani, alipata kibali kwa Potifa, kapata kibali gerezani, akapata kibali kwa Farao. Kwa nini? Kwa sababu alisali sala hii, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakwenda kwa Farao, jina lako litukuzwe. Ninakwenda kwenye biashara, jina lako litukuzwe. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Zaburi 27:8. Usiende ukataja unavyovitaja. Kabla ya hivyo havijaheshimika. Lazima jina la Bwana. Unaombea biashara yako, unaombea sekta yako, unamwambia Baba, jitukuze hapa kazini, jitukuze kwenye wizara, jitukuze kwenye nchi hii, jitukuze kwenye sekta yangu, jitukuze shambani kwangu. Unaona Mungu anajitukuza, watu wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Mwanzo 41:37, tupate wapi mtu kama huyu? Mwenye roho wa Mungu ndani. Alikuwa anajua kusali, anasali kama mwana wa ufalme ili akapambane na falme. Duniani kuna ufalme na mbinguni kuna ufalme. Unaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, maana yako unamuita Bwana wa ufalme akutukuze kiufalme. Ufalme. Walikuwepo waganga wa kifalme, walikuwepo wachawi wa kifalme, walikuwepo watu wenye heshima ya kifalme, wanajimu na wapiga ramli, lakini Yusufu alitukuzwa katikati yao. Kwa nini? Alilibeba jina lipitalo majina yote. Lakini wewe unaweza ukaenda, haujaomba hilo jina litukuzwe, ukaenda wewe ukakuta watu wana majina yao wamelala nayo makaburini siku 40, wewe hata hujalala kokote. Kwa hiyo unafika pale utazamwi, hufikiriwi, kwa sababu uliyembeba hauko pamoja naye. Hili jina la Yesu sio jina la kanisani, ni jina la ufalme ambalo mwana ufalme anapaswa kwenda nalo, limbebe, limtambulishe. Wewe unapaka mafuta tu, jina la Bwana likutambulishe. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Dario alisema yuko mtu mwenye roho wa Mungu. Dario anasema kwamba Danieli hafananishwi na wengine kwa sababu ndani ya Danieli Biblia inasema kulikuwepo na roho bora. Roho bora ni nini? Ni Yesu mwenyewe. Kwa unapoomba lazima uelewe unaomba nini. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Ukikaa ndani ya Yesu, ndani ya ufalme, anakaa ndani yake. Na anasema nikikaa ndani mwako wewe utazaa sana. Kwenye biashara utazaa, kwenye ndoa utazaa, maana yako utakuwa productive. Kwa nini? Kwa sababu uliye naye ni productive. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Danieli halikutukuzwa, lilitukuzwa jina la Mungu. Dario anamwambia Mungu naye mtumikia daima atakuokoa na hawa simba. Dario alitambua Danieli hayuko peke yake, yuko na Mungu, yupo na jina lipitalo simba. Kwa hiyo alipotupwa, jina la Bwana likatukuzwa kwenye tundu la simba. Kasome tena kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30.
Jina la Bwana lilitukuzwa mbele ya moto wa Nebukadneza. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego ambao ni Anania na Azaria wanatupwa ndani ya moto. Moto ulizimwa kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Nasema Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12:36. Ufalme wa Mungu una moto wake, moto ukazimika. Jina la Bwana likatukuzwa. Anaandika Nebukadneza anasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Tangu leo naweka amri, mtu yoyote atakayesema neno lolote hilo ovu juu ya Mungu wa. Alionekana wapi? Walipomtukuza walimwambia mfalme, sisi hatuwezi kuipigia sanamu yako magoti. Kama kufa acha tufe, lakini Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako. Ni sawasawa na Mkristo, hata kama mtu kapakwa mafuta katapika si chura au kapona, hakuna ajenda pale kwamba na wewe kwa sababu yanatangazwa mafuta unatoroka unaenda kubeba mimaji na mimafuta, nenda. Lakini Mungu anasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto ambaye anawaonyesha hivyo vitu, Kumbukumbu la Torati 13 kasome mstari wa kwanza hadi wa 13. Akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akatoa ishara na ishara ikatukia kama ilivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa Mkristo, unapoweka imani yako kwenye maji, kwenye vitambaa, kwenye mafuta unatembea nayo, wewe huna Mungu aina yote. Jehanamu inakusubiri. Tumaini letu ni kwa Bwana. Shadraka na Meshaki na Abednego, kama wangekuwa na michezo ya mafuta wangekufa. Waliingia na Bwana. Mfalme Nebukadneza anasema Danieli 3:27, hatukutupa watu watatu, mbona kuna wanne kaongezeka? Akawaita watoke, wakatoka watatu. Walipokuwa kwenye moto walikuwa ni wanne. Mama, baba, hauko peke yake. Uliye naye ni Mungu asiyeonekana, lakini ana nguvu za kiutendaji. Tatizo sio tatizo, tatizo ni wewe mwenyewe. Umelifanya tatizo lako kuwa tatizo. Umejitengenezea ndama, umejitengenezea miungu, umepoteza mwelekeo. Ukianza kuomba hapo, unaomba vitumbua, mandazi, unaomba kuolewa, kuzaa. Vitu vyote hivyo ni vya ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ndio maana tujibiwi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jambo la tatu, tunaomba juu ya ufalme wake uje. Maana yake tunajiconnect. Ufalme wako uje. Maana yake Mungu tawala tokea mbinguni na duniani. Biblia inasema walipomuona Petro, wakamuona Yohana, sio watu wenye elimu. Wakasema sasa kama hawa watu kusoma hawakusoma, wanawezaje kufanya haya mambo? Wakagundua hawako peke yao, wako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wako uje wapi? Kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi zetu tunazofanya. Ufalme wa Mungu uje. Uje wapi? Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Mfalme Herode kwa mamlaka ya kifalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Anataka watu wasalimu amri, watu wakakataa. Akamkamata Yakobo akamuua kwa mamlaka ya kifalme. Akamkamata Petro akamweka gerezani. Mstari wa 5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Wakaomba wakamwambia Mungu, hapa tulipo kuna mfalme anaitwa Herode, kaamua kutuua kwa mamlaka ya kifalme, tunaomba ufalme wako uje. Halo. Biblia inasema usiku wa manane, Petro akiwa ndani ya gereza, amefungwa na analindwa na walinzi wa kifalme, Mungu aliingia gerezani. Ingekuwa ningesema amina, Mungu aliingia gerezani. Kwa nini hakuingia wakati wa Yakobo? Hawakuomba ufalme uje. Walikuwa naomba Yakobo aachiwe kwa jina la Yesu, Yakobo aachiwe kwa jina la Yesu. Kumbuka, mfalme kawekwa pale ni mamlaka ya kifalme, na hakuna mfalme, Biblia inasema, aliyoko madarakani ambaye hakutoka huko. Kwa ufalme wowote una mamlaka ya kiroho. Walitakiwa kuita mfalme wa wafalme akapambane na mfalme. Kwa walipoanza maombi ya kumuita mfalme wa wafalme, mfalme akaja kumtoa Petro katikati ya walinzi wa kifalme. Kama wewe umerogwa kifalme, lazima uombe ufalme ndio ukuachie. Unamwambia Mungu, naita ufalme wako. Kuna wafalme wa duniani. Kasoma Biblia anasema mabwana wengi wametumiliki, wafalme wengi wametawala. Sasa ni zamu yako mfalme, usimame na utawale. Maana yako unaomba maombi ya kifalme kwa sababu tayari umeingia kwenye mfumo wa kifalme. Sijui kama unaelewa. Nafasi ya kifalme inakupa baraka za kifalme na vita vyake ni vya kifalme.
Kwa Bwana ametuletea ufalme, maana yake vita vyetu ni vya kifalme. Kwa mamlaka tulionayo katika Mungu ni ya kifalme. Kwa alipoomba mfalme akaingia, akamtoa Petro kwenye gereza. Asubuhi mfalme anasema nileteeni nimuue. Hayupo. Kasome Matendo ya Mitume 16. Pale Efeso walimuweka Paulo na Sila. Usiku wa manane wakaomba mfalme wa falme. Wanasema Baba, ufalme wako uje. Akashuka kwenye gereza. Matendo ya Mitume 16:16. Wakachomolewa kwenye gereza. Unapoomba maombi ya kifalme, Mungu anatuma nguvu za kifalme. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya wenye mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa watu wanashughulika na vipepo pepo, wanaacha kushughulika na mambo ya kifalme. Nitakufundisha kesho vizuri mambo ya kifalme. Ufalme wako uje. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Walifunga na kuomba, walikuwa wanapambana na maamuzi ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Esther 3:13 iliamuliwa Wayahudi wote wauawe. Aliyesaini nani? Mfalme. Wakaomba wakamwambia Mungu, ufalme wako uje. Esther sura ya 5 anavaa mavazi ya kimalikia, anamwendea mfalme. Esther sura ya 6 Mordekai anainuliwa kifalme, akapandishwa kwenye nyumba ya kifalme, akatangazwa nchi nzima kwamba yeye ni mtu wa pili kwenye ufalme wa mfalme Ahasuero. Lakini ukirudi nyuma pale Esther sura ya 5, walipoomba kwa habari ya ufalme, Esther alikuwa ameolewa na mfalme Ahasuero, lakini alikuwa hana mamlaka ya kifalme. Esther aliolewa na mwanamume mfalme, lakini hakuwa na mamlaka ya kifalme, ingawa ni mke wa mfalme. Ni mke wa mfalme, hana mamlaka ya kifalme. Ndio maana aliposaini akasaini Wayahudi wote na Esther alikuwa. Walipoomba sura ya 4, sura ya 5, mfalme Ahasuero anamwambia mke wangu Malkia, leo ninakupa nusu ya ufalme. Alikuwa hajawahi kumpa. Kwa unaweza ukakaa kwenye kanisa, unaweza ukakaa kwenye utumishi, unaweza ukakaa kwenye wokovu na hauna ufalme. Unakula vumbi. Kwa sababu kama hujui haki, hutapewa haki. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haki yake unaijua? Kwa kuna watu wameokoka kweli, lakini hawajui haki za kifalme. Wana misbehave kama sio wafalme. Wanaomba maombi kabisa ya korokoroni korokoroni, mpaka Mungu anashangaa, hili lingejua kwamba hii kila kitu ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakupi usichokiomba. Mungu hakupi usichokielewa, kitakunyonga. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Ni Mungu huyo huyo. Anakupaje kitu ambacho kijui kama ni cha kwako? Hamkumbuki ile mwana mpotevu? Alikwenda kwa baba kadai mali. Baba yake akampa mali. Akaenda akatapanya kwa sababu alikuwa hajui maana ya mali. Alipozingatia moyoni akarudi. Kaka mtu alifanyaje? Anaingia tu. Kaka mtu anazira, anataka kujinyonga. Baba anamwambia, mwanangu, hizi mali zote za kwako. Mdogo wako tu kumchinjia mbuzi unataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua thamani yake. Kwa kuna siku nitakufundisha haki za kifalme ni zipi. Kwa sababu wakati mwingine tunaomba bila kujua haki zetu ni zipi. Kwa nini Paulo na Sila walikamatwa wakaweka gerezani? Hivi Mungu alisubiri mpaka wapigwe, wavuliwe nguo, wawekwe gerezani ndio awatoe? Kwa nini hakuwatoa kabla ya kupigwa? Hawakuomba. Walienda kuhubiri kwenye mamlaka ya kifalme, hawakuomba maombi ya kifalme, wakadakwa. Jogoo wa shamba wiki mjini. Kwa maana yake unapoenda kufanya huduma, juu wanaenda kufanya huduma ngazi gani? Kuna ngazi nyingine baba, ni ngazi za kifalme, unaenda kwa adabu. Unajipanga kifalme, unahubiri kifalme kwa sababu ni eneo la kifalme. Ukimisbehave uko jela. Kamuulize Yohana Mbatizaji kilichomkuta. Kwa hiyo lazima uelewe napambana naye. Kwa kama hujui unayepambana naye, hata maombi yako hayatafanana na kile unachopambana nacho. Ndio maana anasema peleleza. Naongea na wewe, ufalme wako uje. Kwa Esther akaomba, akapewa ufalme. Mordekai akaomba, akapewa nafasi ya kifalme. Nenda Esther sura ya 8, walipoomba wakapewa waraka wa kifalme wa kufuta waraka wa kifalme. Laana za kifalme zinaondolewa na baraka za kifalme. Matamko ya kifalme yanaondolewa na tamko la kifalme. Waraka wa kifalme ukafutwa na waraka wa kifalme. Ufalme sio mtu, ufalme ni mfumo. Waraka wa amani haukuwa waraka wa amani, ulikuwa ni waraka wa kifalme. Uliandikwa kwa mkono wa mfalme, ukawekwa na sahihi ya mfalme, ni tangazo la kifalme. Wakaenda kwa mfalme aliyoko mbinguni, akaufuta waraka kwa waraka wa kifalme. Kama Nebukadneza andika.
Wakati waraka unaandikwa wa kifalme, Hamani alishakufa, lakini waraka upo. Inawezekana ukawa unateseka kwa sababu chifu wa kabila lako aliwauza. Inawezekana unateseka chifu wa kabila lako kuna maneno walisema kule kwenu kwa Mangungo kule. Kwa sababu hujui kwamba wewe kabila lako lina ufalme na kabila lako ni ufalme kimfumo, hujaomba maombi ya kifalme kubatilisha kabila lako kiufalme. Wewe unafikiri kwamba wewe kuwa mgogo. Kuna mgogo wa wafalme. Walikuwa na mfalme wao. Kuna mfalme wa Wahehe, kuna mfalme wa Jita, kuna mfalme wa Jigamba, kuna mfalme wa Jaruo. Kila kabila lina mfalme wake. Usije ukaanza kuomba maombi haya kwa sababu umezaliwa umekuta kuna kitu kinaitwa Tanzania. Kabla ya Tanzania hilo jina, kuna wafalme walikuwa wana dominate watu wa makabila. Kila kabila lina kiti chake cha ufalme. Kwa kama unataka wewe kuchomoka, lazima usemeshe kiti kilichofanya maamuzi uko kwenu, useme kinyume kwa mamlaka ya kifalme ya Mungu. Nje ya hapo utapiga ramli. Ndio maana sisi ambao haturogi maisha yetu kiuchumi kidogo yanakuwa ya shida. Kwa nini? Hatujui kuomba. Upande wa pili mpaka leo wanasali na kwenda huko huko kwa machifu. Kwenye mizimu wanatambika. Wanatoa kafara zile zile. Mchana ni Wakristo, usiku ni waganga wa kienyeji. Wewe mchana ni Mkristo na usiku ni Mkristo. Shughuli yake sio nyepesi. Sasa usipofundishwa jinsi ya kudai haki za kifalme unaumia. Ufalme wako uje. Sijui kama unanielewa. Ufalme wako uje. Unakuja wapi? Kuna ufalme duniani. Anasema uje ufalme wako duniani kama wapi? Maana yake unapindua kiti cha mfalme kilichopo, unaweka kiti cha Mungu. Ufunuo 2:13 anasema ukaapo kuna kiti cha ufalme wa shetani, unakipindua. Lakini lingine la mwisho, sio kwa mpangilio, utupe leo riziki zetu. Kwa anasema mnapoomba kwenye ufalme kuna riziki. Riziki maana yake mapato. Unaona mapato ni jambo kama la 4 hivi, kama sio la 5. Lakini nakwambia mwanangu, yani hapa tukifungulia maombi, wewe unaanza na mapato. Soma sala ya Bwana ilivyopangiliwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Si ndio? Ndipo tunakuja kwenye mambo ya nini? Mambo ya riziki. Lakini mwanangu, tukipewa nafasi hapa, kila mtu anataka riziki. Tuko kwenye jambo la 4. Tumesahau yale matatu. Tunapigwa zero ya masikio. Mnaomba ampati kwa sababu mnaomba vibaya. Namfundisha Mkristo, tunamaliza mwaka. Ukienda na maombi haya unayoombaga haya, uchomoi. Baba anasema salini hivi. Mnasali namna gani? Kwa jambo la 4 ndipo tunaomba riziki. Utupe leo riziki. Utupe mapato. Utupe sijui vitu gani. Cha 4 sisi ndio cha kwanza. Sasa angalia kama utapata majibu. Utafika mbinguni siku hiyo unamwambia Baba niliokoka. Anasema tatizo sio tatizo mwanangu, bali wewe ulifanya tatizo kuwa matatizo. Ukutafuta ufalme wa mbingu, sala nilikufundisha ukashindwa kuielewa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapana, Baba yetu uliye mbinguni, koma. Tulia. Dakika 20. Ufalme wako uje. Jina lako litukuzwe, dakika 20. Tunagawa sali moja. Baba yetu uliye mbinguni, 20 minutes. Jina lako litukuzwe, dakika 20. Ufalme wako uje, dakika 20. Utupe riziki, dakika 20. Na lile la 5 utamalizia dakika 20. Si saa nzima imefika. Lakini wewe ukienda unagonga la 4 mwanangu. Baba tikisa mbingu, Baba tikisa. Unatembea na kipochi kabisa, Mungu akujaze hela. Kutoka wapi? Hela za ufalme zinapatikana kwa kanuni. Ndoa ya kifalme inapatikana kwa kanuni. Malkia wa kifalme, kamuulize Esther. Malkia wa kifalme haolewi, ni mchakato. Kasome Esther. Alikaa mwaka mzima yupo kwenye maombi na anajitakasa ili aolewe. Wewe unataka uolewe kwa sababu una miaka kadhaa. No, kaa mwaka mzima kwenye magoti. Kasome Biblia. Esther alikaa mwaka mzima ndani. Yuko anasema raba shaka nifae kuolewa. Anakamata mfumo wa kifalme awe malkia. Alipoingia ndani kule akanogewa, akala mabumunda, akaandikiwa na yeye kufa. Alipofunga siku ile siku 3 mfululizo akarejeshewa nafasi. Kamuuliza Useri, yule aliyesaini mke afe ndio huyo akamkumbatia. Ninachokifundisha najua wengi nimewakoroga, mmekuja kumuona mchungaji Katunzi waombee, karibuni. Lakini nakwambia Katunzi aombi bila principle. Mimi sio muongo na sikudanganyi. Kataa kuokoka, huna chako.
Kataa kuingia kwenye ufalme, una chako. Mungu ni Mungu wa haki, sio Mungu wa porojo. Tutawadanganyeni. Unakaa unakataa kumpa Yesu maisha yako, unategemea mchungaji anakuambia mimi naombea watu. Sawa. Matokeo ya kile ninachokiona ni hiki ninachokisema. Kwa kama mimi ndio mpishi, ndio nakwambia nimechanganya maji, nikaeka sukari, nikaeka na ndimu, nikaeka na limau. Usisifie chakula, angalia mchakato wake. Sasa wewe unasifia pilau bila kujua kwamba pilau lenyewe nimetumia maji aina gani. Kwa mimi nakufundisha siri ya hicho ninachokiona kwenye TV ni hiki. Kwa nini nikupeleke kwenye TV nisikurudishe huko? Amua leo. Amua leo. Nitakuja kufundisha haki za ufalme wa Mungu. Haki. Tatizo sio tatizo, tatizo ni kutokuomba haki. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, umeupata. Haki zake? Haki zake. Kuna haki za kifalme. Huwezi ukamkuta mtoto wa rais yuko barabarani anafanya vituko. Ukimkuta unajua kabisa huyu mtoto hafai kuwa mtoto. Hata wewe mwenyewe unajua. Kama alikuwa anakunywa pombe, anakwenda si baa gani, zote huwezi kumuona tena. Ananywea kwenye chumba fulani huko, wanamfungia huko, anakunywa. Kama anakunywa. Hawezi kwenda kwenye madisco kwamba mtoto wa president naye yupo. Hawezi. Atasumbua watu kwa sababu analindwa. Si mnaelewa vizuri eh? Na sisi tunalindwa. Nasema na sisi tunalindwa. Hatuendi kokote. Huwezi ukasema bwana mimi na hamu ya nyama naenda kula nyama baa. Ala, baa. Umeokoka unakaa baa, unafanya nini? Nikipigwa bomu warokole wote wamekufa, walevi wote wamekufa na wewe umo. Inua mikono yako juu, sema haleluya kwa Yesu. Utupe leo riziki zetu. Maana yake tunaombea kazi za mikono. Tunaombea miradi. Tunamwambia Mungu ufalme wako ulete riziki. Kuna riziki za kimbingu. Ni pakubwa na penyewe pale nitafundisha siku nyingine. Riziki ni nini? Unaweza ukalima wakala wengine, ukafanya biashara wakala wengine. Kwa ni lazima tujue jinsi ya kuomba. Tatizo sio tatizo, tatizo ni kutokutafuta ufalme wa mbinguni. Siku ya leo tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wake uje na akupe riziki leo. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba mama, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaita ufalme, tunakataa mfalme. Piga falme za giza, piga falme za giza, piga ufalme wa giza, piga ufalme wa giza. Kila kilichokutesa leo kinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapambana leo na falme za waganga, na falme za wachawi, na falme za mizimu, hazina fungu wala sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapambana Bwana. Anza kuomba mama, omba baba, pambana na falme, omba kwa kumaanisha, ita ufalme wa Bwana, kataa miungu yao, miungu ya kifalme, mizimu ya kifalme, majoka ya kifalme, vifungo vya kifalme leo vinakatwa, leo vinakatwa, leo vinakatwa. Anza kukata, anza kukata, anza kukata, wakuachilie kwenye malango yao. Piga ufalme wao, piga ufalme wa giza, piga ufalme wa kiganga, piga ufalme wao kwa jina la Yesu. Tunapindua leo lango la kifalme, lango la kifalme, mizimu ya kifalme walishikilia uzao, oraba koraba, napiga ufalme, falme wa giza, falme wa giza leo napigwa, pindua, pindua kwa damu ya Yesu. Bwana, falme wako uje leo kwa mwanamke huyo, kwa mwanamke huyo. Kila nguvu ya adui sasa inapinduliwa. Kataa ufalme wa giza, kataa utawala wao. Toka joka, mwana wa majoka, toka silaha za kifalme. Leo ninapindua kila mamlaka ya kifalme, haki za ufalme leo zinarejea kwa jina la Yesu. Rakata karabaira, riakata karabaira, toka gira, toka giza, giza lao linaondoka, ganga wao naondoka kwa jina la Yesu. Ninapindua kiti.
Kiti chao falme wa giza kinaondoka, kinaondoka. Kiti cha ufalme, falme wa kuzimu, pindua, pindua, waachilie, piga ufalme wao, piga ufalme wao, piga miungu yao kwa jina la Yesu. Kila miungu ya kifalme leo tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Tunapindua meza yao, tunapindua meza yao, tunapindua uganga wao kwa jina la Yesu. Toka sasa, falme wa mandawa unapigwa leo, falme wa ndengeleko unapigwa leo kwa jina la Yesu. Pindua ufalme wa mababu zako, wakuachilie leo. Toka uliyekaa na falme zako, tunapindua leo. Litukuzwe omba orabakaira orabasairaba kwa jina la Yesu. Baba wetu, tunakuomba leo ukaonekane mfalme, ukaonekane mwenye nguvu. Kiti cha wafalme achilia sasa kwa jina la Yesu. Rakasakaramako riakasakaramako. Paza sauti yako uombe, paza sauti yako muite Bwana, paza sauti yako mwambie Baba nirikasaka orabako sakarama. Oh. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ufalme wako ukae ndani mwangu, nipe haki za kifalme. Mimi ni mwana wa kifalme, kwangu mateso nayakataa. Ninaukataa mfumo wa kimaskini, umaskini wa fikira, umaskini wa ukoo. Leo naukataa na upokea ufalme na nguvu zake na utajiri wake na heshima yake na afya yake. Tangu leo mimi ni mfalme ninayemiliki kifalme, na kwa mamlaka napokea ufalme. Inua mikono, tulia. Baba, siku ya leo Mungu unaturejeshea kitu kilichoibiwa. Waliteka nyara mafundisho, wakaleta mafundisho manyonge. Waliteka nyara ibada, wakaleta ibada dhaifu. Lengo ni kuwaondoa watu wasijijue wao ni akina nani kwenye ufalme. Mungu uliyetuita, na wakabidhi hawa, na wakabidhi kifalme kwa mamlaka ya kifalme. Naondoa roho za mazoea na roho za kiburi za kufikiria mambo ya Mungu ni ya rejareja. Mioyo yetu Mungu itetemeke inapolisikia neno lako, watu wako wakarejee kwenye mikono yako Mungu uliye hai. Nami na wakabidhi hawa katika damu ya Yesu Kristo. Umetupa nafasi ya kuomba siku 40 hizi. Mungu tunaomba, Baba tunakutukuza, Yesu tunakuazimisha kwa uwezo na kwa nguvu, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anapoweka sadaka, semea sadaka yako, ndipo utoe sadaka yako. Ibebe kitu chako kwa ajili ya ufalme. Mungu uachilie. Damu ya Yesu inanena mema na ikanene mema.
Haleluya, tunamsifu Bwana, vigelegele na shangwe. Haleluya.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza,